Tuambie, nitoroke mimi na watoto wangu ama nifanyeje?
Ah,
Maanake alileta wa mwanamke wa nje, yani
hakukwambia mapema ye tu, baada ya nyimu na watoto wenyu ndio baadaye aleta mtoto wake kamche.
Ama hata mshaingia kwenye ndoa, mshazaa watoto wenu, alafu sasa baada ya miaka kama miwili mitatu minne waletewa mtoto mwingine pengine wa miaka 2, utajua wazi kwamba huyu ni mtoto wa juzi aliyempata juzi na mwanamke mwingine, ilhali mimi tayari nilikuwa ndani ya ndoa na yeye.
Hapo ni siwapendelei wote, hapo kuna kosa, kwa sababu amekuoa tayari, mna watoto, alafu yeye akenda nje akapata mtoto. Lakini kosa lake ni la upuuzi. Maneno rahisi, Mwenyezi Mungu ametupa mdomo kwa nini na ulimi, kila kitu ni cha kuongea na kurekebishana. Wewe ukishajua mtoto wa kiume umekwenda nje, umefanya kitendo kama kile, unangojaje mpaka mtoto azaliwe ndio wewe umlete ndani ya nyumba? Fanya introduction kwa mke wako, mwambie, ndiye atajua umemuheshimu. Unajua mwanamke kila leo akipatiwa nafasi na mume wake, aona amemtosheleza mume wake, na yeye ndiyo roho ya mume wake. Kama ule kabla hajajifungua, kuja nyumbani, mwambie mke wangu, we, mimi nakupenda sana. Tena unaangalia unakwenda kumwambia siku gani na wakati gani na mko na starehe aina gani. Unamwambia mimi ni mkosaji tu, najilaumu. Unajishtaki kabla hujahukumiwa. Mimi nimefanya kosa mke wangu, na kwa vile nakupenda na kustahi, niko chini yako, niambie kile unachotaka mimi nikupe, ndio nikikwambia ili kosa unisamee. Sisi yani mapenzi ni kitu rahisi sana, ni sisi tunakichukulia ni kitu kigumu. Kwa hivyo mke wangu, mimi nakupenda na siwezi taka uniondokee hapa. Nakupenda plus hawa watoto wangu nawapenda sana, lakini mimi nimekosa. Utakaa chini kwanza, tayari yasha kufanya mwili ukawa mpole, hauna amaki, ni nini ndaambiwa. Unakaa chini. Mimi sipendi maneno yako wale upuzi upuzi, labda utajua ni mambo tu yao ya wanaume huko. Akwambia hili ni jambo ambalo nataka tutatue wewe na mimi peke yetu. Mimi hata kama ni kiboko chukua unichape. Wanasema wanaume wale wanaelewa ndoa ni nini, kwa sababu unaweza sema hivyo iwe ni bahati mbaya, alikwenda tu ile matamanio kama vile mambo amesema, bahati mbaya akapatikana mtoto, mtoto akuwa amepangiliwa, lakini huu mtoto hana hatia, hamwezi muua, hamwezi mtupa, hamwezi muuza kwa sababu ni wa mume wako.
Na amekubali makosa.
Kuja ndani, ambia mke wako kwa unyenyekevu, kwa kurudi chini, kwa kutoa ule ume. Wewe ni mume unasema na sauti ndani ya nyumba ukasikika. Siku hiyo kuwa chini, siku hiyo chukua sauti ya mama, kuwa mnyenyekevu, mwambie mke wangu, nimekukosea na hata Mungu ni shahidi, singependa kukukosea.
Mama, umeleta nukta.
Ni nini? Nimezaa nje, bahati mbaya na mke mimi nilitamaniwa kidogo, kosa ninalo hilo mpaka mbele ya Mungu kwenda, sikujua kama tutatengeza kiumbe, na mimi nina mtoto mke wangu na mimba natarajia, na mimi kwa vile nataka kuheshimu, kabla hajajifungua nitamleta hapa ndani ya nyumba nimfanyie introduction, nimwambie akupe heshima. Hakuheshimu na kuthamini, kwa sababu kama si amenitengeza hivi tai kuitengeza shati kulipiga pasi, yeye hangejua mimi ni mzuri, hangejua mimi ni msafi kiasi hichi umeniweka. Kwa hivyo mke wangu, kama utaridhia, namleta hapa na nimwambie siku tu atakukosea heshima, nitampa talaka.